Mimi nasema hivi kwa marafiki wetu huko nje ambao bado wanafikiria ya kwamba wataendelea kutusokota. Sisi hiyo chapter tumeifunga. Sisi hakuna pahali pengine tunaenda, hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa.
Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta jana katika kaunti ya Nakuru yaliashiria mwelekeo ambao serikali imechukua kuhusu ushirikiano wake na mahakama ya ICC. Matamshi ambayo yamekashifiwa vikali na viongozi wa upinzani ambao wanasisitiza kuwa hayana msingi wowote wa kisheria.
Yana uzito kisiasa. Kisheria bado tuko na majukumu
Umuhimu ni kwamba serikali yenyewe ilisema ya kwamba watashirikiana na koti ya Hague kupitia sheria, na hiyo ni haki. Lakini kwa sasa ukisikia vile matamshi ya rais, hiyo inaonyesha kwamba pengine watatumia mabavu kukiuka zile sheria, kwa sababu hawajasema wataibadilisha hiyo sheria ama kuitoa hiyo sheria.
We don't understand what the president will say, because as far as we are concerned, we are still part of the Rome Statute. Until we withdraw from the Rome Statute, or if his intention is that we withdraw from the Rome Statute, then we will face it when that comes.
Upinzani ukisisitiza kuwa Kenya haifai kuwa na wazo la kujiondoa kutoka mkataba wa Roma.
Ni ndoto ambao wanayo, lakini ile kuipitisha wote itakuwa ni ngumu.
kwamba kwa vile baadhi ya kesi zimesita, tusioneshe kwamba sisi tuna ghadhabu na ICC na kwamba tuna vita na ile koti. Ile ile koti ambayo mmesema haiko huru ndio ile ile koti iliposema kwamba kwa vile ule ushahidi haukufika kiwango fulani, wao hawakuendelea mbele. Kwa hivyo huwezi upande mmoja ukajifanya unakubaliana na maamuzi ya koti na upande wa pili ukawa unajaribu kusitisha ushirikiano na hiyo koti.
Mrengo wa Jubilee hata hivyo unasisitiza kuwa ukurasa wa ICC umefungwa.
Kama kuna mtu ambaye alikuwa anafikiri atapata faida yoyote ama hasara yoyote kwa mambo ya ICC na Hague, tunasema hiyo kurasa imefungwa na haitafunguliwa milele. That is closed.
Kuna ndugu wetu watatu ambao bado wanatafutwa na ICC, na sisi tunakubaliana na Rais wa Jamhuri ya Kenya kusema kwamba hatupatiani hawa ndugu zetu wawili kwa ICC.
Serikali ya Jubilee imeresettle IDPs for the last 3 years, up to and including those that were created 1997, 1992. Watu ya forest ya Mau wamekuwa resettled.
Naibu Rais William Ruto alizungumza katika kanisa moja hapa jijini Nairobi ambapo alisisitiza kauli kuwa kusambaratika kwa kesi hizo ni ishara ya taifa kusahau ya kale.
Mambo yale ya zamani tunataka kuyaweka nyuma yetu. Siasa ya kisirani ya kuwapiganisha Wakenya, hiyo kurasa imefungwa, haitafunguliwa milele.
We are going to reconcile this country with you or without you. We do not need your approval. There is nowhere you need to sign somewhere useme Wakenya waungane. Sisi kama Jubilee tutaunganisha Wakenya na tutaleta Wakenya pamoja.
Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.